Pwani ambapo tuelezwa kwamba serikali ina mpango wa kuanzisha mkoa mpya wa kipolisi wa Rufiji ili kusogeza huduma karibu na wananchi na kurejesha amani na utulivu katika wilaya za Mkuranga, Kibiti na Rufiji mkoani Pwani.
Kauli hiyo ya serikali imetolewa bungeni mjini Dodoma na Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Mwigulu Nchemba wakati akiwasilisha bajeti ya wizara hiyo kwa mwaka wa fedha 2017-2018. Kwa taarifa zaidi tuungane na Maria Kapalasula kutoka Dodoma.
Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania likiendelea na vikao vyake mjini Dodoma, ambapo kwa siku ya leo zimefanyika shughuli mbalimbali ikiwa ni pamoja na uwasilishwaji wa bajeti ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kwa mwaka wa fedha 2017 2018. Bajeti hiyo imewasilishwa na Waziri wa wizara hiyo Mwigulu Nchemba na kutaja mpango wa serikali wa kukabiliana na vitendo vya uhalifu hasa mauaji katika wilaya za Mkuranga, Kibiti na Rufiji zote za mkoa wa Pwani.
Na kutokana na ongezeko la matukio makubwa ya uhalifu katika wilaya Mkuranga, Kibiti na Rufiji katika mwaka 2017 na 18, serikali inatarajia kuanzisha mkoa mpya wa kipolisi katika maeneo hayo, kusogeza huduma ya polisi karibu zaidi na wananchi na kurejesha amani na utulivu katika maeneo hayo.
Ili kupunguza ajali za barabarani, mpango wa serikali ni kuanzisha ukaguzi wa lazima kwa magari yote nchini.
Ninawaomba wananchi husika zitakapoanza kutekeleza zoezi hili ili kuondoa magari yasiyostahili kuwa ajali kuendelea kuwepo barabarani na kusababisha ajali.
Maoni ya kamati ya kudumu ya